Kulikuwa na mjadala unaendelea ndani ya halmashauri ya Nyamagana kuhusu uuzaji wa viwanja, na katika viwanja hivyo kuna viwanja viko katikati pale Block U Rwagasore ambavyo vilikuwa vimetengwa na ni viwanja vya halmashauri na vilikuwa vinakusudiwa kufanywa maendeleo mapana zaidi kulingana na mipango ya halmashauri yenyewe ambayo na sisi tumepata kuiona na kuisikiliza na kuitolea maamuzi. Hili jambo linaonekana lilikuwa na mgogoro tangu huko nyuma kiasi kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa ilikuwa imetoa maelekezo mahususi kuhusiana na viwanja hivi, na maelekezo yale yaliyotoka kwa katibu tawala wa mkoa yanasema kwamba halmashauri ya Nyamagana, halmashauri ya jiji, whatever you want to call it, mkae mfanye kazi, mwasiliane miongoni mwenu na wadau husika wote ili kubaini mustakabali wa hivyo viwanja. Lakini mwisho wa siku viwanja hivyo vikaonekana kwamba ni viwanja vya serikali, ni miliki ya serikali, na kwamba matumizi ya viwanja hivyo baada ya jiji kuamua na vitumiaje, matumizi ya viwanja hivyo vitakuja kwenye maamuzi ya serikali. Yale tulikuwa tunayafahamu na yale ambayo tumeyaona hapa leo baada ya kuwahoji yanasikitisha sana. Kwa hiyo kwa kuwa tumewaita kama kamati ya ulinzi wa usalama, tumewatoa nje watu wote, tukasema hebu tukae tukutane na pande zote mbili. Sasa moja, mkurugenzi ameomba radhi kwa kushindwa kuzingatia maelekezo aliyopewa na kuu, na sasa hawezi kusema amepitiwa kwa sababu alikuwa anajua anachokifanya, lakini bado hatujabaini sababu za kwa nini mkurugenzi mwenye dhamana kubwa na imani kubwa aliyopewa na Mheshimiwa Rais na serikali ya kuongoza halmashauri kubwa sana hii ya jiji la Mwanza akashindwa kutafsiri maelekezo ya kuu na akashindwa kutambua kwamba maelekezo hayo yanaanzia kuu wilaya lakini yanakwenda mpaka kuu mkoa, na bado haieleweki tu what was the rush. Umepewa maelekezo tarehe 28 mwezi wa 9 baada ya vikao vitatu ambavyo vyote ameshiriki vyote, lakini baada ya pale bado ikamjia tuuze uze uze. Tunasema kama ulipewa maelekezo na DC na kamati ya ulinzi wa usalama, kwa nini usirudi kule? Hatuna jibu. Kwa nini hakurudi? Hakurudi kwa sababu ana maelekezo ya kamishna wa ardhi. Kamishna wa ardhi ameruka mbali kabisa, amekataa kwamba yeye hahusiki na jambo hili. Tumekusanya mambo mengi na hili sio jambo ambalo limefanywa haraka. Mimi taarifa ya uuzaji wa hili jambo ilikuwa kama lina wiki mbili hivi tangu nilipolipata, nikawaomba usalama wa taifa, TAKUKURU, rasi ameingia kuangalia mafaili yake yanahusika vipi. Tunalijua. Kwa hiyo mpaka hapa leo tulipofikia, tusema tu kwamba huwezi kumhukumu mtu bila kumpa nafasi ya kumsikiliza. Kwa hiyo tumewaita kuwasikiliza. Sasa kufuatia mahojiano haya na uchunguzi uliokwisha fanywa, tumeunda kamati ya kuchunguza kwa kina swala hili na kubaini yale mengine ambayo sisi tumeshindwa kuyabaini. Kwa mfano, ni nini kinachomhamasisha au kinachomtia hamasa mkurugenzi kutumia barua ya kuhalalisha jambo hili, barua ambayo anajua anasema ni maelekezo ya Ikulu na TAMISEMI sijui na Wizara ya Ardhi, na mengine kasema hapa mbele yetu kwamba alipewa maelekezo na Wizara ya Ardhi wakati anajua sio kweli. Pili, kamishna wa Wizara ya Ardhi yeye ni mamlaka ya waziri wake wa ardhi. Tutamwandikia waziri wa ardhi tumshauri kwamba Kamishna wa ardhi labda angepatiwa majukumu mengine, lakini kwa Mwanza serikali ya mkoa imeshapoteza imani naye kwa sababu ameshindwa kutusaidia katika kupata ufumbuzi. Lakini jambo lingine linalosumbua ni kwamba kwa nini mkurugenzi amtumie yeye kama kisingizio cha kuuza maeneo haya? Tatu, kwa nini mkurugenzi alikuwa na motisha gani ya kukaidi maelekezo ya kuu ambayo ilikuwa very specific, maelekezo yaliyotolewa kwake kwenye mkutano ambao yeye alihudhuria? Tumejaribu kuuliza alikuwepo, wakasema alishiriki. Sawa, kushiriki siku hizi unaweza ukashiriki hata kwa video conference, wewe ukawa kule mbali huku umeme umekatika, hatujui, kumbe kipande kile maelekezo yale hukusikia. Hapana, alikuwepo na alikuwepo kwenye vikao vitatu vyote, mwezi wa 8, mwezi wa 9 awali, mwezi wa 9, kinachosema hapana, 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 mpaka tujiridhishe. Kwa nini umeenda kuuza wakati kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya haijapokea maelezo ya kutosha na haijaripoti kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa? Kwa hiyo tunajua amefanya. Sasa yeye mwenyewe amekiri amefanya, ameomba radhi. Issue ni kwamba hatujui kwa nini amefanya. Kuna kitu gani kilichomhamasisha mpaka akaona maelekezo yote haya hayana maana yote, bado akajitosa akavaa bomu akasema mimi nina nani.